Bwana Yesu asifiwe. Our focus today is very simple, though it is very tough. Mwambie jirani yako, leo kazi yetu ni rahisi lakini ni ngumu. Lakini lazima uondoke with your testimony. Hallelujah. Na mambo yule binti ambaye jana alitoa testimony.
Shalom kanisa.
Shalom binti yangu, mimi ndo nakuwa nakufanyia interview. Sawa eh? Si ndio eh? Leo hata nywele zimekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kilitokea. Wangapi tulisali ibada ya Ijumaa? Ibada ya Ijumaa, si ndio eh? Haya binti yangu.
Ibada ya juzi, Pastor alivyosema ule wimbo tulikuwa tunaimba tunafanya hivi kwamba tunapiga maadui. Kwa mimi
Na kastaili kangu kazuri yako. Unajua nimekuja kujua kumbe kucheza napo ni maarifa.
kwetu Mwanza tuna majirani zetu tulikuwa tunagomba.
Wengine hawajaelewa staili gani binti yangu. Yaani unajua ni maarifa. Haleluya. Haleluya. Na wangapi wanakumbuka ile nyimbo niliyoimbisha? Tulikuwa tunaimbaje? Yesu ni mambo yote katika yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Mwambie adui yangu Yesu ni mambo yote. Amen. Wakati tunacheza hivyo
Wakati tunacheza hivyo, Sami na majirani zetu Mwanza tuligombana kwa sababu ya mipaka. Kwa hiyo ni watu ambao wametusumbua sana. Na live kabisa wanasema hata tukipata msiba watakoma sana. Kwa mpaka mimi hata maisha yangu kusoma chuo baba alikuwa hataki turudi nyumbani. Sababu ukirudi mnaumwa mara mmevimba miguu hivyo. Kwa hiyo juzi ya kipindi tunaimba mimi nikawa navuta picha kabisa. Yaani namuita yule mama kabisa sura yake inakuja. Nasema nakupiga.
Mungu ana kazi kusikiza maombi yetu eh. Haya tuende kazi.
Nasema nakupiga, lakini mimi yaani hata mimi nikajisahau nikasema sana sana nikamweka baba yangu kwa sababu sasa hivi alipoteza hadi kazi. Ikafikia hatua mimi nikawa naomba ili angalau wateja waende kwenye dispensary yake. Walivyoanza kuja, ghafla adui akabadilisha, baba akaanza kucheza dubu. Yaani ana nesi yuko reception, ukipata hela aenda anamuomba hela reception, anaenda kucheza dubu.
Nini? Ngoja kwanza. Kwa hiyo baba yako alikuwa ameajiliwa, sio?
Babangu alikuwa dokta.
Alikuwa ni doctor, sio? Alikuwa ameajiliwa. Baadaye akafukuzwa kazi
Akafukuzwa kazi kwa kesi ya kwamba ya mauaji, alifanya abortion, alimtolea mteja mimba.
ya mauaji. Alafu alipofukuzwa kazi akafungua dispensary. Au dispensary ilikuwepo.
Akafungua dispensary, kwa hiyo ndio ilikuwepo. Ila hiyo dispensary sasa kubwa tu, lakini wateja hamna.
Kwa hiyo wateja wakija ile hela anachukua enda kucheza nini?
Sasa nilipoanza kuomba kuhudhuria ibada hapa, nikawa mimi namweka yeye kwenye nyumba natoa hadi sadaka. Kidogo wateja wakaanza kuja, ananiambia mwanangu kidogo sasa hivi, kwa sababu bangu mimi alifikia hadi watu ananipigia sema naomba 10,000. Kwa hiyo leo iko inaniuma. Wateja walivyoanza kuja, kumbe sasa nashangaa baba wateja wanakuja. Mama ananiambia sasa hivi kwa kweli maisha kidogo yamerudi rudi mwanangu. Ila nashangaa babako hela akija pochi anaficha, kumbe hela zote akifika reception anaomba, aenda kucheza dubu.
Dubu ndo nini?
Mamichezo haya ya kubeti.
Okay, ndo neno dubu.
Anaenda kubeti. Sasa mimi nikamsikia nikampigia baba simu nikamwambia baba, kwa hiyo sasa hivi kidogo umepona afadhali, maana miaka yote tumeteseka. Wateja wameanza angalau kuja, unapata hela kulisha familia yako, unacheza tena dubu. Baba mwenyewe hata hajielewi. Nikaona tu nisimlaumu, nikaacha. Kwa hiyo mimi nikaenda na maombi juzi. Kwa hiyo juzi mimi nikasema leo we mama fulani leo nakupiga leo. Yaani nikawa nampiga aswasu. Nimefika nyumbani usiku huo, nimetoka nimefika tu pale mbele hapo. Mimi nakaa hapo Sinza makaburini. Mama ananipigia simu. Ananiambia mwanangu, babako leo cha ajabu kawahi kurudi nyumbani kwa siku ya kwanza. Sababu yake akitoka anapita kwenye bia. Leo kawahi kurudi. Sasa tumekaa ndani. Nikaa namwambia tunaongea. Sasa tunaongea kwenye pembe ya chumbani kwangu.
Na huo ni ule muda ambao sisi tuko kanisani.
Ule muda mimi ndo nimetoka hapa, yani nimetoka kanisani yule baada ya siku ilisha saa 3 kasoro. Nimefika tu hapo Sinza. Nimefika hapo Sinza makaburini napoishi, mama ananipigia simu. Ambie mwanangu nikushuhudie kitu.
Tulichokutana nacho leo nini? Akasema mwanangu, wewe umeniambia leo unaenda ibadani? Nikamwambia eh. Alafu muda huo kipindi kwanza niko tu hapo nilimpigia mara ya kwanza nikamwambia mama, yaani leo nimempiga wewe mama fulani. Kwa hiyo sasa nimefika pale ananiambia kuna kitu amekiona kwenye pembe chumbani kwa baba. Mama akamwambia baba, hebu angalia ni nini? Labda nyoka. Baba anaenda kuangalia pale anaona kitu kimesimama hivi. Kachukua akaita kisu, wakaja wakachimba. Wakatoa bomba la sindano. Na kweli babangu maisha yake yote kwa anapenda, yani ukija kufua nguo zake bomba ya sindano yamejaa kwenye suruali. Kwa sasa sijui alichukua ile bomba lake la sindano, wakachukua kitambaa cheusi wakafunga hirizi mafundo mawili, wakaenda kuchimbia chumbani kwa baba kwenye pembe ya chumba chake. Kwa nadhani ndo tangia hapo baba yangu ndo alipataga matatizo, maana hiyo kesi ya abortion alipata mara mbili. Kwa ndo hivyo maisha yake yakaribika mpaka leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nataka ukielewe, sio? Ambako ndo nitaanza leo kueleza. Katika pembe ya nyumba waliona kitu wakakifuata. Si ndio tuko kwenye prayers, tuko kwenye maombi, tuko kwenye ibada. Na yeye focus yake kwenye ibada ilikuwa ni kwa ajili ya familia yake. Alafu out from nowhere, siku hiyo baba akawahi kurudi nyumbani. Alafu akawahi kurudi nyumbani akawa anazungumza na mama wako wapi? Wako room, wako chumbani, si ndio? If I'm not mistaken.
Ndio.
From yesterday your explanation, sio?
Ndio.
Wakaona kuna kitu kwenye engo ya chumba, si ndio?
Ndio.
Alafu baba akaita
Akamuita mdogo wangu kwamba alete kisu ili akachimbe kitoke. Maana ni kitu sasa wanaenda kuchungulia kwenye pembe. Yaani ni kitu kimechimbiwa lakini
kitu kimefanyaje? Kimechimbiwa. I want you to understand very well. Praise the Lord. Praise the Lord. Leo kufunguliwa kwako ni kuelewa kwako. Kwa leo naomba concentrate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakakuta kwenye kona kuna bomba la nini? La sindano. Lakini ukiangalia kwa maelezo ya jana, jana ndio alielezea kwa deep. Baba yake udaktari ni kitu ambacho anakipenda. Ndio maana unakuta kwamba anatembea paka na nini? Na bomba la nini? Na bomba la nini? La sindano. Lakini wao wakachukua bomba la sindano, wakachukua na kile kichupa, kinaitwaje kidaktari?
Cha ile dawa ya kuchoma kwenye sindano ile inaitwa ni Christapen, kopo kubwa ile kidogo.
Wakachukua wakavifunga na kitambaa cheusi. Alafu wakawa wako na hilizi. Alafu zikafukiwa kwenye ile nyumba. Sawa. Babake alikuwa ni dokta bingwa, akapata kesi mara mbili. Sawa. Akawa yuko block. Na mdogo wake huyu amemaliza form 4, amechanganyikiwa. Sawa, do you get my point? Unaelewa mpaka hapo? Tuko hapa na Jumaa tulishughulika na uchawi wa nini? Wa maneno. Tunashughulika na uchawi wa maneno hapa. Kule kwao Mwanza kuna kitu kinafanyika. Ina maana hata yeye pamoja yuko Dar es Salaam, lakini matokeo ya maisha yake yamefungwa kwa uchawi. Wapi? Katika ardhi ya wapi? Katika ardhi ya wapi? Katika ardhi ya wapi? Katika ardhi ya Mwanza. Remind you, mama yake sio kwamba hajaokoka. Mama yake is the born again Christian. Na yeye ameokoka. Lakini bado uchawi ulipenetrate. Kakae mwanangu. Umeelewa mpaka hapo? Mwambie jirani yako tujifunze sasa kitu. Uchawi is a system. Na uchawi hauangalii you are born again Christian. Listen to me. Uchawi hauangalii umeokoka. Uchawi hauangalii hujaokoka. Kwa sababu silaha kubwa ya uchawi ni technique ambazo wanazitumia. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukawa maisha yako yako under influence of witchcraft. Maisha yako yanaweza kawa yako chini ya shinikizo la uchawi na usijijue kwamba maisha yako yako chini ya shinikizo la uchawi. Tunaposema uchawi ni mfumo, mchawi ni mtendakazi, anatumikia kiti cha mfumo kinachoitwa uchawi. Kwa hiyo unapofanya prayers, Unapofanya maombi, ukishughulika na mchawi, ukaacha kushughulika na uchawi, unakuwa hujatatua tatizo. Yaani kwa lugha nyingine, if you want to deal with me, lazima udeal na aliyenipa kiti cha ofisi inayoitwa ukuhani. Ukidili na John Sembatwa katika nafasi ya kiti cha kikuhani nilichopewa, hautafanikiwa. Ila ukidili na aliyenipa kiti, utafanikiwa. That's why ukiangalia, ikiwa kuna poison, ikiwa kuna sumu kali ambayo uchawi umefanikiwa kuipuliza kwa watu, ni watu kutokujua wanatakiwa washughulike na mfumo na sio mtu. Haleluya. Kwa utakuta mtu anasema nanoa upanga wangu sasa, nanoa upanga wangu sasa. Mama Ashura wewe ndio umefunga watoto wangu. Mama Kibabu wewe ndio umefunga watoto wangu. Anaanza kushughulika na mama Kibabu. Utammaliza mama Kibabu, lakini mama Kibabu akiondoka, mfumo utainua mtu mwingine tena ambaye atafanya kazi zile zile sawa sawa na mama Kibabu. Ni sawa ukiwa unashughulika na tatizo. Ukiwa unashughulika na tatizo, watu wengi wanapofikia hatua wanapata majibu. Kuna majibu ambayo waga yanakuja kama ishara, lakini sio jibu husika. Ukifocus na ishara ya jibu na usipofocus na kiti ambacho kinatoa majibu, ukabaki kwenye lile jibu, tayari mchawi anakuwa ashafanikiwa kwako. Kwa sababu tunapozungumza na uchawi, tunazungumza juu ya nguvu ambayo inatengeneza matokeo. Tunapozungumza juu ya roho ya Mungu, roho ya Mungu inahusika kutengeneza matokeo ambayo ni ya kimwili. Na wachawi na wao they are busy kutengeneza vitu rohoni, silini, ili kuvileta katika uhalisia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Okay, haujawahi kuona, hujawahi kusikia wanasema tu alizidiwa ghafla, alafu tulipompeleka hospitali figo imefeli, kongosho si imefanya nini? Unajiuliza kwa nini within a week vitu vyote vimeharibika. Vile vitu havijaharibika alipoanguka. Ni tayari kuna nguvu ambayo iko silini ambayo ilihusika kwenye kuratibu. Okay, ngoja niulize swali hili. Kati ya bosi na ambaye, kati ya bosi na anayeratibu shughuli za bosi, nani mwenye nguvu katika utendaji? Mnanichanganya sasa. Nimeuliza hivi, kati ya bosi na anayeratibu shughuli za kiutendaji ambazo bosi anapaswa kuzifanya, nani mwenye nguvu? Wanaosema bosi, usiogope kunyosha. Bosi na ratibu. Wanaosema mratibu, Em discuss with your neighbor. Yaani hapa mwanzo nataka unielewe, maana muda si mrefu nitachanganya vitu vingi. Kwa nataka mwanzo unielewe kabisa. Mratibu wa bosi, eh? Praise the Lord. Mimi nishakuwaga mratibu wa bosi. Sawa eh? Nishakuwa nani? Nishakuwa mratibu wa bosi. Na saa nyingine nilikuwa nikitaka nipime nguvu yangu kwa bosi ikoje, namwambia kule leo tusiende. Alafu nampa facts. Alafu bosi ananisikiliza, anahailisha atwendi. Kati yangu mimi na bosi. Lakini remind you, katika uratibu kazi yangu ni kushauri. Maamuzi yako kwake. Lakini na yeye pia kabla haja take any action anakuuliza, mratibu, tukienda kwenye lile shina watatusikiliza? Kwa mratibu rasmi niwe nishatanguliza miundombinu ishafika kwenye shina, waangalie kwamba katika lile shina au katika huo mtaa nani mtata, na huyu ni mtata kwa sababu gani?
Kwa hiyo mratibu ana kazi kubwa, lakini power of decision iko kwa nani? Iko kwa nani? Iko kwa nani? Lakini nakwambia kama ni kuonwa, mratibu akiwa very smart anaweza akaonwa sana na watu na akawa na heshima kubwa sana. Kwa hiyo kama mimi karibu nikiwa rais, wewe mratibu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utakuta kila smart person, mtu yote ambaye ni smart, anayejua anaelekea wapi kwenye maisha, waga anatengeneza mratibu wake. Any smart person, any smart person ambaye anajua njia yangu ni hii. Wakenya wanaitaga msili wangu, msili wangu, mndani wangu, mndani wangu. Praise the Lord. Ni sawa na Jonathan alivyokuwa na nani? Na David. Praise the Lord. Kwa hiyo katika uchawi kuna anayeratibu. Sawa eh? Huyu kazi yake ni kuratibu, hahusiki na uharibifu wowote. Hahusiki na nini? Kwa hiyo katika uchawi kuna watu ambao kazi yao ni kuratibu tu. Hawa wanaweza wakaratibu, hawahusiki na nini? Hawa wanaweza kuratibu kwa kuleta wazo kwamba nenda kakope SACCOS. Hawa wanaweza wakaratibu kwa kutengeneza kitu ambacho uko kwenye ibada kama hii unasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Nisome kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 3.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa imani ulimwengu uliumbwa, si ndio? Kwa neno la, kwa neno la, kwa neno la. On Friday nilisema hivi, Mungu aliumba hii dunia ikiwa utupu na ukiwa. Wakati anaumba ardhi na mbingu, haumuoni akizungumza. Alafu Biblia inasema Roho, listen to me very careful, Roho wa Mungu akaenda akakaa wapi? Juu ya uso wa Roho wa Mungu akaenda kukaa juu ya uso wa. Na Biblia hii inasema nchi nzima ilikuwa ukiwa na utupu na giza lilikuwa limetanda. Listen to me. Giza lilikuwa limetanda. Alafu Roho wa Mungu anatafuta location, anatafuta eneo, anaenda kukaa katika maji. Kwa nini anaenda kukaa katika maji? Maji ni simboliki ya uhai na uhitaji. Maji. Kwa hiyo anapoenda kukaa katika yale maji, ndipo Mungu anasema iwe nuru. Listen to me. For the first time, kwa mara ya kwanza, Mungu anafungua kinywa, anatoa neno. Lakini nguvu ya ili neno, pamoja Mungu ndio creator, ndio muumbaji. Nguvu ya ili neno lilitoka wapi? Kuna Roho wa Mungu alikuwa amekaa juu ya uso wa maji. Kwa lile neno, wakati Mungu anasema na iwe nuru, let there be light, let there be light, let there be light, mpaka anasema na iwe nuru, ili neno nyuma yake palikuwa pana roho. Praise the Lord. Wakati anaumba hatuoni neno. Bwana Yesu asifiwe. Anavyoingia katika hatua ya pili ya utengenezaji, listen to me very careful, listen to me very careful. Anapoingia katika hatua ya utengenezaji, anatamka neno. It is very possible some of your life outcome. Ni rahisi matokeo mengi ya maisha yako ni kwa sababu ya maneno. Nikisema some, ndakuwa nakosea. 100%. 100% ya any outcome in your life, matokeo yote ya maisha yako inategemea na neno.
Neno lipi lilitengenezwa? Na nyuma ya hilo neno pana spirit gani? Praise the Lord. Praise the Lord. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka ya 4 utaona Mungu anapoumba dunia, nchi yote ilikuwa, dunia nzima ilikuwa ni ukiwa na utupu. Alafu ndo Mungu ana decide, anaamua naingia katika utengenezaji. Maisha ya mtu yanatengenezwa na maneno. Inategemea nyuma ya hayo maneno kuna spirit gani. Mwambie jirani yako, maisha yako yanatengenezwa na maneno. Inategemea nyuma ya hayo maneno kuna spirit gani. Ndio maana niliwaambia even in the church kuna wachawi. I remember zamani nilikuwa eneo fulani nimeenda kujifunza utumishi. Sasa nikamwambia pastor, ili eneo hili ili tupunguze upinzani ulikuwa mkubwa, tukahubiri. Kwa tukiwa tunajiandaa kwenda kuhubiri, jamaa mmoja anaitwa Sanga akasema, pastor, nafikiri John abaki tu hapa madhabahuni akituombea kwa sababu ana kifundo. Nikamwambia shut up. Nikamwambia kaa kimya. Akasema na nini? Na kifundo na kigugumizi. Kwa nikienda paka nimhubirie mtu mtaani aokoke nitapoteza muda mwingi. Kwa hiyo nitafelisha nini? Nitafelisha group. Kwa hiyo alipoona hiyo hoja nimeikataa, akanihama kwenye group ambalo yupo yeye. Akaona hilo group halitapata watu wengi. Wakaenda kuokoka. That is a witchcraft. That is a witchcraft, I'm telling you. That is a witchcraft, I'm telling you. Kwamba nina kifundo. Mimi na kifundo. Hallelujah. Akasema John ana kifundo, abaki kuomba. Nikasema no, I want to stay here. Rasma nikahubiri mtaa kwa mtaa. Akasema huyu ana kifundo. Ana nini? Ana kifundo. That is a witchcraft. Ndio maana niliwaambia uchawi wa sasa hivi uko very systematic. Hata wewe unaweza kuwa ni mchawi wa maisha ya mtoto wako. Hata unaweza kuwa ni mchawi wa ndugu yako. Kwa sababu uchawi siku zote wa tabia ya kutengeneza negativity na sio positive energy, negative energy. Kumbuka anaposema nina kifundo, maana yake katika ulimwengu wa roho kuna nguvu isiyoonekanika alikuwa anaigongea muhuri. Na mimi ningekubali tu kweli na kifundo, nibaki pale, ningeishia hapo. Talk to your neighbor. Hatua kwa hatua, leo nataka tuelewane. Hatua kwa hatua. Mwambie jirani yako, wewe umefyatuliwa maneno mangapi ukarespond? Hallelujah. Biblia inasema kwa imani. Manake kwa uhakika, listen to me. Mungu wakati anasema basi na nuru itenge season, majira. Mungu alitumia nuru kutenga nini? Alitamka. Kama neno lingekuwa halina nguvu kwenye ulimwengu wa roho, Mungu asingetamka. Kama neno lingekuwa halina nguvu katika ulimwengu wa roho, Mungu asingetamka. Ndio maana katika giza na wao wanatumia the same principle. Kumbuka Mungu alimweka roho akakaa kwenye giza pale kwenye maji. Alafu Mungu akaingia katika hatua ya kutengeneza. Vitu vingi vinatengenezwa with the word of authority. Vitu vingi vinatengenezwa kwa maneno yenye authority. Praise the Lord. Praise the Lord. Some Wakorintho wa pili 4:18.
Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Bwana Yesu asifiwe. Okay. Simama. Huyu Bwana Noeli Lema. Si ndio? Ukimwona hapa amepanda juu hewani, ameweka na suti yake vizuri, amechanganya rangi vizuri. Maana unadhifu pia ni pamoja na kuweka rangi. Hapa anaonekana. Si ndio? Hapa na nini? Hapa na nini? Kwa hiyo anapoonekana hivi, Atakaye tempa naye, atakaye hangaika ili amfanyie witchcraft, amfanyie uchawi katika hali hii ya muonekano, kama atafanikiwa kumfyatua, kumpiga, atampiga kwa muda mfupi. Lakini mfano tu, Lakini atakaye kuja kumfyatua kwa kuangalia nguvu iliyoko nyuma yake, ambayo si ya muda mfupi bali ni ya milele, maana yake ataathiri maisha yake na yaliyoko nyuma yake, kizazi chake. Siku zote unaposhughulika na vitu vya kiroho, usipambazwe. Inaitwa kupambazwa, eh? Eh? Kupambazwa. Eh?
Pumbazwa, pumbazwa.
Wewe hapo umesoma uhasibu, Kiswahili umekijuaje hivyo? Eh? Kupa? Kupa?
Kupumbazwa.
Kwa hiyo ukimwataka hapa, umemwataka kwa nguvu inayofanyaje? Lakini ukamwacha yeye. Listen to me. Maybe focus yako ni ya uchumi, kwamba asiendelee kuonekana hivi. Unataka umkaushe kwenye uchumi. Ni mfano mwanangu, mtumishi wa Mungu, eh? Sawa, eh? Utakapokuja nyuma katika nguvu isiyoonekanika ambayo ni ya milele, ukamfyatua hapo, maana yake madhara yanapokuja kuonekanika huku, asili yake ni huku ambako hapajaonekanika madhara yoyote. Bwana Yesu asifiwe. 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 Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ndio maana Waswahili walisema hivi, usione vyaelea ujue umefanyaje? Ujue umefanyaje? Sasa wewe Mungu amekubariki, sasa umeanza. Sasa hivi ukifikiria kusuka, yani hela ya kusuka is not an issue, sio? Yani issue ni muda wa kwenda kufanyaje? Kusuka. Unapofika level ya namna hiyo, make sure nyaya zako za kule ambako hazionekaniki zimekaa vizuri. Ndiyo maana kadiri level ya maisha yako inabadilika, kadiri kiwango cha maisha kinabadilika, ndio unatakiwa moyo wako uanguke zaidi kwa Mungu. Kwa sababu kadiri, listen to me, listen to me. Kuna mtu alikulia timing siku tu umemaliza chuo, hata hauna uwezo wa kutengeneza raki yako, aliona cha mbeleni kisichoonekanika, akakimbilia katika mfumo usioonekanika. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Jana kwenye fagia fagia, mama mmoja watoto wake wote wawili wanapoteaga, wanachanganyikiwa kabisa. Two of them. Two of them. Huyu ni mama akaingia reba, kabeba uzao for 9 months. Hakuna mama anayeingia reba akitegemea atazaa matatizo. Lakini ni kwa sababu watoto wake they are so powerful, wana madhara. Kwa hiyo kama wana madhara, ni lazima nguvu isiyoonekanika ilienda ikataka, ilienda ikavamia. Nisomee Zaburi 70 mstari wa 3. No, nisomee 120 mstari wa 2.
Ee Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila.
Daudi anasema, E Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na midomo ya na ulimi wa Na ulimi wa, na ulimi wa. Naomba nikupe mfano tena. Noeli, njoo hapa. Simama. Rusha mkono. Napomwambia nyosha mkono, taarifa inaenda kwenye dhamira, kwenye nia. Sawa? Kwa hiyo taarifa inapoenda kwenye nia, ananyosha nini? Mkono. Lakini napomwambia Noeli nyosha mguu, maana yake taarifa hii ya mguu inaenda kwenye chumba, kwenye nafsi kinachoitwa utayari. Ndio maana katika ulimwengu wa roho, miguu ambayo inabeba hatua ambako kuna kisigino imeshikiliwa na kitu kinachoitwa utayari. Praise the Lord. Praise the Lord. Lakini hawezi tu kunyosha mkono, hawezi tu akalia kama hana hisia na kama hajafanya maamuzi. Katika nafsi kuna chumba cha maamuzi. Vyumba vingapi hivyo? Kuna dhamira, kuna hisia, kuna utayari, kuna maamuzi. Vyumba vingapi? Vyumba vingapi? Vyumba vingapi? Kwa hiyo mchawi anapotaka kushughulika na wewe, ni lazima aiite nafsi yako. Listen to me very careful. Lazima aiite nini? Lazima aiite nini? Lazima aiite nini? Hujawahi kuona kuna mtu ushaapa hautampa hela, na kama uko na mume wako sema fulani sisubutu, lakini nakwambia siku akiwa akikutwangia tu simu, moyo unahangaika, hata kama hauna unaenda kumkopea. Ameshughulika na nini? Ameshughulika na nini? Sasa hii nafsi, sawa, hii ni nini? Kwa hii nafsi Mungu alipoipulizia pumzi ndio ikatofautishwa ikaitwa nafsi ya mwanadamu aliye hai. Kwa hiyo uhai katika ulimwengu wa roho ndani ya mtu upo katika nafsi. Kwa hiyo kiti chenye uchawi kinapotaka kushughulika na mtu lazima kishughulike na nini? Nafsi. Na lazima anaposhughulika na nafsi lazima alenge vyumba vinne katika nafsi: dhamira, hisia, utayari, maamuzi. Kaketi. Sasa Daudi anasema, e Bwana, kuna midomo ya watu walio na uongo. Uongo maana yake ni kitu kinageuzwa, ni kitu kinageuzwa. Ndio maana uchawi unafanya kazi sana kwa ushawishi. Narudia tena, uchawi unafanya kazi sana kwa ushawishi, kwa sababu ushawishi unaenda moja kwa moja kwenye nafsi. Ulimi wa uongo na ushawishi. Lakini anaposema, mdomo wa uongo, anaposema ulimi wa uongo, ulimi wenye hila, maana yake udanganyifu. Na hila siku zote inalenga nafasi ya nafsi ya mtu. Hila siku zote inalenga nafasi. Na mimi nawaambia, chochote ambacho haujakielewa usisimame nacho kwenye maombi. Nimesemaje? Mwambie jirani yako. Unajua ninapofundisha hivi, when I speak, kuna uvuvio unakuja. Kwa kuwa nina hii neema paka nakuja kukufundisha. Maana paka nakuja kukufundisha na udhihirisho utakaotokea ni sign na hiyo neema. Maana yake uvuvio unapokuja, unakuja na neema inakaa kwako. Kwa hata ukitoka hapa ukaenda kuvurugana nao, kwa kuwa tayari tunakuwa tusa switch on hiyo network, unafanikiwa. Chochote, chochote. Usiingie tu umekuta kitu out from nowhere unaanza napambana nao hawa. Unashangaa kadri unavyoomba ndio unashambuliwa. No, kadri unavyoomba hata kama njia inakuwa ni ngumu, lazima ufike to the end. Lakini ukiwa hauna maarifa, the more you fight, wanakushambulia. Ulianza kupambana ukiwa na milioni 1 benki, siku nakuja kupumua huu, account inasoma 00.
Ukicheck kwenye Tigo nisongeshe napo umekopa. I want you to understand me. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimesema hivi, hii nafsi nisikilize kwa makini kabisa. Nikae hapa mbele unione vizuri kabisa, unisikilize kwa makini. Nimekwambia hivi, hii nafsi ndio uhai wa mtu. Sawa? Mchawi anapotaka kufanya uchawi, lazima ashughulike na nafsi. Lakini anaposhughulika na nafsi, lazima aweze kuwa specific. Nimekwambia wachawi hawakoseagi. Hawafanyaje? Na wachawi wanapoingia kwenye uchawi wao, they give time. Wanatoa muda kwenye kile ambacho wanakifanyia kichawi. Sio wewe. Unaomba sana vitu vikiwa vimestack. Vitu vikiwa vijastack unasemaje? Yeah, you Alpha, I have the grace. Just a minute. Unajua kila mtumishi anakuja hapa anasema in the mighty name of Jesus, alafu unafunguliwa. I'm telling you, behind it kuna struggle kubwa sana ameifanya. Wewe ukafikiri tu, yani pastor dakika. Pastor dakika. Yamkia hata usiku mtu amelala anapigwa, akipigwa kichomi cha kushoto anageukia anasema wapi? Cha kulia. Lakini ana fight tu. Bwana Yesu asifiwe. That's why mwaka huu amua kuwa na Mungu, sio Jumapili tu, Jumatatu uwe na Mungu. Nyumbani kwako Mungu awepo. Kazini kwako Mungu awepo. Ukiwa barabarani Mungu awepo. Watakugusia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Jumapili tu. Na Mungu wa wakati wa kuombea chakula tu. Wakati mwingine hata chakula chenyewe unasahau kukiombea. Mungu wa kuombea kwenye neti. Praise the Lord. Praise the Lord. Hebu tazama, tulivyokuwa Israel, kuna kitu nilitamani sana nikifundishe kwa nilokuwa nao. Umuhimu wa ibada. Kwa hiyo nilikuwa nawafundisha. Alafu usiku napita nagonga kila mlango, ngongo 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 ngongo. Mpaka mzee wangu wa kanisa akanambia, baba tulale kidogo. Atupumziki. Nikamwambia no, we have to, lazima tupate kitu. Kwa hiyo tukiwa kwenye gari nafundisha. Sasa mnakuwa na tour guide. Nikamwambia jamani, huyu tu sisi hana msaada kwetu. Sisi akitupa historia ya vita za Israeli zinatusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Atuhadisie vita tukiwa tunakula shawama. Huku tunashushia, lakini kuna kitu you want to understand. Kwa hiyo nikawa nawafundisha. I'm telling you, kuna areas tulikuwa tukifika. Yaani tutaangalia namna hii tu. Hamna anayeongea, nguvu za Mungu zinashuka. Sasa sio kwamba zile nguvu za Mungu, listen to me, sio kwamba tulipofika kwenye ile atmosphere tu zilishuka, sababu kuna wanaopita kwenye ile atmosphere, mbona hizo nguvu haziwashukii? Anything called the power of God, anything called the power of God, it needs preparation. Nguvu yoyote ya Mungu kukaa na wewe inahitaji maandalizi. Kuna maeneo tulikuwa tunafika paka tunafukuzwa, tunaambiwa you people from Africa, shut up, shut up, shut up, silent please, silent please. Praise the Lord. Kwa tulikuwa tunahatamia, na nilikuwa nawaambia hii sio safari ya kitalii. Kama safari ya kitalii Bagamoyo, historia ya utumwa. Nilikuwa nawaambia hii ni safari ya nini? Ya ibada. Safari ya nini? Ya ibada. Watu walikuja na mabegi yao wamejaza prayer point. Nikawaambia siku hiyo, wewe, nikawaambia jamani, kabla mjaombea prayer point zenu, jievaluate kwanza. Listen, unajua uchawi ukiona unataka, ukiona hatua zako za kukua kiroho, unaweza ukakupambaza, sio? Kupumba hivyo hivyo. Ukajikuta ukiwa kazini kila mtu anakufuata, naomba unishauri, unasema jamani, umeona utumishi wangu na mimi, Mungu mwema huyu. Kumbe that is a witchcraft. Unabebeshwa assignment ambazo Mungu hajakuita ushughulike nazo. Kwa unakuta ya kwamba unakosa muda wa kujiimarisha kiroho, unashughulika na shida za, alafu unakuta ya kwamba kadri unavyoshughulika nazo ndivyo unavyopigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, we have to agree. Kuna watu walioitwa kwa ajili ya watu na kuna watu walioitwa kwa ajili ya maisha yao binafsi. One friend of mine, akiwa na mtu anazungumza, yule mtu akamwambia, nimeambiwa hospitalini na kansa, natakiwa nianze chemo. Akamwambia, let us pray. Let us pray. Wakaomba.
Toka alipomwombea, kila akipita Ocean Road anastuka. Kwa siku naongea naye nikamwambia, mbona una hofu sana? Akamwambia nahisi kama naweza nikafa any time. Nikamwambia why? Na fear of death. Nikasema tu, you sickness come out. Akalipuka. Sasa tunakunywa chai mahali, alafu sickness inafanyaje? Kwa nikaipiga pale kimastermind. Nikamwambia wewe ulimwombea mtu. Akaniambia, mimi ni mtumishi. Nikamwambia wewe ulimwagiwa mafuta lini na Yesu? Ya kuwa nani? Nikamwambia the day ulipofanya hivyo, kuna mtu aliishambulia familia yenu kwa uchawi. Wrong way back. Nikamwambia hata kilichomuondoa mama yako ni kansa ambayo ilimtafuna kwa muda mrefu, hamkujua. Akasema mimi kuanzia leo mimi nitashughulika na vya kwangu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Muulize jirani yako, una spend vipi masaa 24 na Mungu? Haya. Sasa mwambie karibu darasani. Nataka nizungumze juu ya uchawi wa kombe. Wangapi washawahi kusikia uchawi wa kombe? Mshawahi kufuata nini? Uchawi wa kombe. Nimekuambia hivi. Simama tena mtumishi. Haya, si amesimama hapo eh? Nikifanya hivi. Haelewi sio? Nikisema Noel, ana smile. Anatabasamu, si ndio? Kwa sababu gani? Nimeita jina. Nimeita nini? Jina. Kwa hiyo if I want to distract, nikitaka maisha yake yaharibike, yasifae, ile nguvu isiyoonekanika lazima ianze katika jina. Kifungo chochote cha mtu kwenye ulimwengu wa roho kinaanza kwenye jina. Ndio maana Mungu aliposema hii nuru ihusike kwenye kutenga, Mungu akatoa jina linaloitwa mchana. Kakae. Hem, simama hapo ulipo. Malaika wanainama. Malaika wanainama. Nyinyi wazima mko salama huko? Malaika wanainama. Hamna mic. Eh? Hoja mimi waga sio mkali eh? Si ndio eh?
Malaika wanainama, wanainama, wanainuka. Malaika wanainama, wanainama, wanainuka. Wakisema wastahili Mwokozi, wakisema wastahili Mwokozi.
Mwokozi.
Malaika wanainama,
Wanainama wanainuka,
malaika wanainama,
Wanainama wanainuka,
wakisema,
Wastahili Mwokozi,
wakisema,
wastahili Mwokozi.
hata sisi tunainama,
Tunainama tunainuka,
hata sisi tunainama,
Tunainama tunainuka,
tukisema,
Wastahili Mwokozi,
tukisema.
wastahili Mwokozi.
Amen. Get in. Hallelujah. Hallelujah. Nazungumza juu ya uchawi unaitwa uchawi wa kombe. Listen to me very careful. Uchawi wa, and today it's the day of your deliverance.
Today it is your day of your deliverance. Leo ni siku yako ya ukombozi. Haijalishi aliyekufanyia uchawi amekufa, lakini leo ni siku yako ya ukombozi. So I want you to understand me. I'll use like 15 minutes or 20 minutes and I'll speak a word. Bwana Yesu asifiwe. Na ibada hii kama umekuja na familia yako, hakikisha wakati wa maombi mnakaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi wa kombe. Huu ni uchawi ambao unashambulia nafsi, lakini unalenga jina. Kwa nini huu uchawi unalenga jina? Jina ndio heshima ya mtu ilipo. Jina ndio utambulisho wa mtu ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa
na kila ndege wa angani.
na kila ndege wa angani.
Akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
Akamletea Adamu ili aone ata waitaje.
Kila kiumbe hai,
Kila kiumbe hai.
jina alilokiita Adamu
Jina ambalo Adamu aliita
likawa ndilo jina lake.
ndio likawa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. My Bible is very clear. Listen to me very careful. Mungu amemuumba Adam ili amtofautishe Adam, akamuita jina, akaitwa nani? Adam. Lakini Mungu anataka Adam awe msimamizi na mratibu wa yale mazingira. Kwa hiyo Mungu anachoamua, anampa Adam wale wanyama wote. Anapompa Adam wale wanyama wote, Mungu anamwambia Adam ndio atoe majina kwa hao wanyama. Kwa nini Mungu anamwambia Adam atoe majina kwa hao wanyama? Ni Mungu anataka Adam atake control. Mungu anataka Adam atake control. Mungu anataka Adam awe na mamlaka ya kwamba akiita simba, simba anakuja. Akiita swara, swara anakuja. Kwa hiyo aliyeamua huyu ni mbuzi atafaa kwa kitoweo alikuwa ni Adamu. Aliyeamua huyu ni ng'ombe anafaa kwa kitoweo alikuwa Adamu. Aliyeamua huyu ni nguruwe anafaa kwa kitoweo alikuwa ni Adamu. Aliyesema huyu ni simba, huyu atakuwa ni mnyama mwitu alikuwa ni nani? Adamu. Mungu aliumba akatengeneza. Ilipokuja katika swala la matumizi na utambulisho, akaacha kwenye nafsi ya Adam kuwa na usimamizi, to take control. Ndio maana mtu yoyote ambaye atashughulika na jina lako kwenye maisha anakuwa ni msimamizi wa maisha yako. Mtu yoyote ambaye atashughulika na jina lako kwenye maisha yako, yeye ndio ambaye anafanyika kuwa msimamizi katika maisha yako. Ni the same principle, ni kanuni ile ile wachawi na wao wanatumia kwa habari ya majina. Wakati mtoto Samuel yuko mdogo, anasikia anaitwa jina, anaenda kwa Eli. Eli anamwambia sijakuita mimi. Kwa sababu gani? Eli alijiona yeye ana any control na maisha ya Samuel. Kwa hiyo kama sio msimamizi wa maisha ya Samuel, maana yake yuko msimamizi mkuu wa maisha ya Samuel.
Ambaye ndo mhusika katika utengenezaji wa maisha ya Samuel, ndo huyo ambaye anamuita. Nafsi ya mtu inatambulishwa na jina, na jina ndio ambalo linabeba usimamizi mkuu katika nafsi ya mtu. Baraka zako ziko kwenye jina lako. Baraka zako ziko kwenye jina lako. Wakati Adamu hajatoka kwenye nafasi, kwenye ndani ya bustani ya Eden, akiwa kwenye lango la mashariki, alikuwa na power. Mchawi akishughulika na jina lako, maana yake anakuwa na nguvu zaidi yako. Mchawi akishughulika na jina lako, maana yake anakuwa ana nguvu kuliko na wewe. Ndio maana kuna watu hapa, matatizo mengi ambayo umekutana nayo kwenye career ni kuna siku ulipoteza kitambulisho chako cha kazi. Ulipopoteza kitambulisho, mambo yakaanza kuyumba ofisini. Ndio hao hapa nazungumza sasa. Nani mwingine sasa kupoteza kitambulisho cha kazi? Unajikuta kabla kitambulisho hakijapotea, ofisini unaonekanika, ofisini unapendwa, ukifanya kazi wanaitambua, kila ukifanya ofisini wanasema yes, you are good. Lakini siku kitambulisho kilipopotea, ndio unakuta ya kwamba kila ukifanya ofisini wanakitafsiri vibaya. Kuna watu leo wanaswaga hawapati kazi, lakini uchawi uliofanyika ni uchawi wa kombe. Walijikuta tu akiwa shuleni, kitambulisho cha shule kilipotea. Kwa hiyo kwa kuwa kitambulisho cha shule kilipotea, tayari wakamwataka. Mwingine shuleni ulikuwa you are the best. Wenzako waliposema tu tupe mtihani wako tuutumie kureview maswali, walipochukua tu ule mtihani wakaenda wakashambulia jina, ukajikuta performance yako kwenye shule ikashuka. My assignment today, it is very simple and very tough. But one thing I assure you, you have to go back home with your testimony. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Nimefanya research in the Bible na kwenye maisha ya watu. Watu wengi ambao tunaona they are zero, they cannot make it, ni watu ambao they are champion. Watu wengi ambao tunaona leo hawafai ni watu ambao they are champion, lakini kuna nguvu isiyoonekanika, na hii nguvu ambayo isiyoonekanika, wachawi waliwahi kwa kitu kinachoitwa uchawi wa kombe. As long as we are here, as long as we have the grace, as long as we have the name of Jesus, today your life has to change. Wasaidieni, wapelekeni kule nje. I hate witchcraft. That's why I don't understand today. Unakuta mtu anasimama anaanza kucriticize juu ya ukombozi. Anaanza kusema ukombozi ni nini bwana? Wewe nakwambia hata usome Mwanzo mpaka Ufunuo, lakini maisha yako kama amefungwa, hakuna kitakachobadilisha maisha yako. Hakuna kitakachobadilisha maisha yako. Hakuna kitakachobadilisha maisha yako. Ndio maana leo wachawi wanapiga sana watumishi wa Mungu ambao ndani yao wana neema ya ukombozi. Let me tell you my fellow Tanzanian, ifike wakati bendera ya Yesu ikomboe watu na isipake mafuta matatizo ya watu. There is no need of us to go to church na tukatoka na matatizo yetu. There is no need of us to go to church tukatoka kama tulivyoingia. There is no need of us to go to church alafu mchawi akatung'onga. Mimi katika maisha yangu ya kumtumikia Mungu, hiyo kitu nimeikataa. Once I stand, I have to take out the evil spirit. Praise the Lord. Today it is what day. Mwari, mwari. Today it is what day. Kuna watu ile siku tu ulipofanya mtihani wa darasa la 4, ndio siku jina lako likachukuliwa.
Ulipoenda darasa la 7 wakalichukua hilo jina, ukajikuta umefaulu vizuri sana, lakini unapokuja kwenye hatua ya maisha yako kuvuka, ili watu waweze kuona, wasaidiane hao watu, ili watu waweze kuona matokeo, hakuna kinachofanyika. Oh, I'm here today in the mighty name of Jesus. Uchawi wa makombe lazima tushughulike nao in the mighty name of Jesus. When I was praying tonight, nimwambia God, I'm tired to see people that are suffering in the church. I'm tired to see prayer warrior wana maombi kanisani, ndio maisha yao ya ovyo. Nimechoka kuona wana maombi popote wakiwepo watu hawaheshimu. Why? Because they don't have money. Because they don't have anything. No, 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 no. If you are here and you are hearing this voice of authority, maisha yako lazima yabadilike in the mighty name of Jesus. Unakuta watu they are anointed kwenye kuimba, lakini uchawi unawafanya hawana utulivu kanisani. Wasaidieni hao. I need somebody to work with me. Msilale. Unakuta kuna watu wana vipawa vya kuimba, lakini ndio hawana utulivu. Wachawi wameshika fahamu zao. Ibadani hawana utulivu. Kwa nini? You know, hata siku moja shetani akijua huyu ataitwa Patrick, na huyu Patrick atakuja kuwa chombo cha ibada, atapiga drums, ataimbisha, ataimba solo, ataimba sauti ya kwanza, alafu na nguvu za Mungu zitashuka na watu watakombolewa. Witchcraft wana tabia kwenda kwenye matokeo, wanashikilia jina la huyo mtu, wanalikamata jina la huyo mtu. Ikiwa Mungu alitaka kumpa heshima Adam, akamwambia Adam, hakuna mtu yoyote atakayeita huyu ni swara mpaka wewe utakapotamka. I'm telling you, kuna mtu ameketi kwenye kiti cha kichawi somewhere ambaye ndo ameshikilia jina lako kila siku. Kila akiliita jina lako kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yako. Kila akiliita jina lako kuna vitu haviko sawa. Waleteni huku mbele wote hao. Naposema uchawi wa kombe ni uchawi wa kusomea. Sema uchawi wa kusomea. Napozungumza uchawi wa kombe ni uchawi wa kusomea. Huu ni uchawi ambao anayefanya huu uchawi, listen to me, anachukua karatasi. Anachukua nini? Akishachukua ile karatasi, anatafuta kalamu na anahakikisha wino anaoutumia. Ukikuta wale wachawi by professional, tofautisha wachawi wa kununua. Kwanza wanaonunuaga sasa hiyo, wanaonunuaga hata dozi wanazidisha. Nisikilizeni kwa makini. Wanachukua nini? Karatasi. Wakichukua karatasi, wanachukua kalamu ya wino. Sasa ili uite uchawi wa kombe, lazima uwe una rangi mbili, nyeusi na nyekundu. Kuna mti mmoja unaitwa salafaini, unatoa kama nyuzi nyuzi fulani nyekundu. Kwa hiyo wanazichukua zile, wanazitengeneza kwenye kalamu yao, alafu wanachukua jina la mtu. Hata ninavyozungumza hivi mpaka nitakapomaliza, kuna watu wengi ambao majina yao yameandikwa kwenye hizo karatasi. Mungu anaenda kuwafungua leo. Wanapoandika jina lako, wanaandika majina yako mawili kwa Kiarabu, jina la kwako na la mama yako. Wasaidieni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaandika, nyi wachawi mnatulia kimya. Wanapoandika hilo jina kwenye karatasi, wanaandika jina lako na la mama yako. Kwa nini wasiandike jina la baba? Wanaandika jina la mama. Wanatumia kanuni ya kitovu. Hawa wachawi wanatumia kanuni ya kitovu. Wanajua katika kitovu chako ndipo ulikopata chakula, ndipo ulipo survive kupitia mama. Kwa hiyo hawa watu wanapochukua ile karatasi na wakaandika hayo maandishi, wanaweka jina lako na la mama yako. Ndio maana katika uchawi ni lazima vitovu vihusike. Praise the Lord. Kwa hiyo wanapochukua hayo maandishi, wanapoyaandika, wanapochukua hiyo karatasi, yule anayetenda kazi katika kiti cha kichawi, na kama huyo aliyekuroga ndio ameenda kwenye iko kiti, Anaanza kuambiwa tujulishe nia yako na tarajio lako. Kwa hiyo ndiko pale ambako sasa wanaanza kusema nia yangu ni ipi? Huyu mtu kila akimtazama amzomee. Unashangaa unaweka makeup zote classic, nobody appreciate you. Alafu na mwenzako anapaka tu mafuta ya nazi, anakubarika. Listen to me. Muonekano wako wa nje una nafasi ndogo sana kwenye maisha yako. Watu hawakuogopi kwa outside appearance. Walioko rohoni wanaogopeshwa na nguvu isiyoonekanika katika maisha yako. Kwa hiyo wanaposema ile nia, na ukiwakuta wanakaa namna hii kabisa, na nikufundishe leo, wanakunja ile kama ile wakiwa na swali na wakiwa na hivi. Wanapokunja hivi, jina lako likiitwa kwa muda mfupi ni mara 500. I'm 100, yani na uhakika 100 kwa 100 kinachokufundisha. Wanaliita jina mara 500 na huyo mhusika hanyanyuki. Hata kama wewe ni Mkristo ukienda wanakwambia nia yako ni ipi? Unasema matarajio yako ni ipi? Huyu mimi sitaki apate kazi. Matarajio yako ni yapi? Awe maskini. Kwa hiyo wanaanza hapo, wanaita jina lako sasa. Wanaita jina lako na la mama yako. Wanapoita mara 500, baada ya hapo kinatafutwa chombo. Wakishakichukua kile chombo, wanachukua ile karatasi yenye jina, wanaweka kwenye iko chombo. Wanapoweka kwenye iko chombo, wanaunganisha sasa na hayo majini wanaotaka yawe juu ya mtu kupitia uchawi. Sasa wanapoweka kwenye glasi, glasi inaanza kubadilika, yale maji yanabadilika nini? Yanabadilika rangi. Lakini kabla hawajaweka hapo, kuna udi wanaoutumia, na mara nyingi ni udi wenye rangi ya njano kwenye boksi lake au la blue. Kwa hiyo ile karatasi kabla hajaweka kwenye maji, wanaipitisha kwenye udi. Wanazungumza, huyu vipi? Asionekanike. Huyu vipi? Asifanye hivi. Huyu vipi? Asifanye hivi. Alafu na wewe uko kwenye maombi yako, napiga yeliko ya kutokupata kazi, dakika 10 umelala. Wenzako 100 times, 500, 1000 times wanakaa chini, wanashughulika kukuita nafsi ya mtu huyu mmoja. Nirudie kuelezea uchawi wa kombe. Nirudie tena, sijamaliza bado hapo, niko kipengele A. Wanapotengeneza hayo maji, kama walitumia wino mweusi, maji yanakuwa meusi. Kama walitumia wino mwekundu, maji yanakuwa mekundu. Wanapomaliza sasa, mhusika anakunywa. Anapokunywa anabeba authority ya lile roho linakaa kwake. Kwa anaweza akaja akakusalimia hivi, amekushika mkono. Mimi nikushika ni baraka, mimi ni mfano sawa eh? Anakushika mkono namna hii, wewe unafurahia anakusalimia, yeye ndani yake ana ile karatasi, yale maji yote. Anapokushika hivi, wewe unacheka naye, yeye ana lile karatasi lenye jina lako na mama yako, anasema tu huyu tuone. Kwa anakusalimia hivi, wewe unafurahia, anakukumbatia kabisa, unasema huyu ndo mtu bwana. Kumbe ndani yake katu, ndani yake ana dhamira. Kumbuka, ili uchawi wa kombe ufanyike, wanapoenda kwenye huo uchawi, nia ina nguvu kubwa sana na matarajio. Yale maji yanaweza yakachukuliwa, mtu akaja nayo ofisini, yale maji ya kombe yakawekwa kwenye kiti chako pale. Yale maji mtu anaweza akaenda akapikia chakula, akasema nawakaribisha nyumbani kwangu kwa ajili ya chakula. Listen, na siku zote anayekupa chakula na nguvu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kile chakula kikiwekewa maji ya kombe, liroho linakaa kwako. Yale maji mtu anaweza akanawa, akaja tu akakupiga piga hapa. Unashangaa huyu mtu sina naye mazoea, inakuwaje anakuja leo ananishikashika hapa? Kumbe anachukua nyota yako, anachukua nyota yako, anachukua nyota yako. Lakini amechukua nyota yako kwa njia gani? Kwa njia ya uchawi unaoitwa uchawi wa kombe. Kombe lingine la pili ni la kutumia mti wa mbaazi.
Wanaenda wanazunguka ule mti wa mbaazi mara 7. Alafu wanachukua yale majani, wanaenda wanayaponda ponda. Yale majani yanakuwa ni unga kabisa. Alafu wanaenda kwenye grass, wanachukua ile karatasi na majina yako wanaweka, alafu wanafanya the same. Hapa wanatumia udi unaoitwa metalamania. Witchcraft, they are very sensitive kuliko hata mizimu, kwa sababu wao kazi yao ni kuua na kuharibu. Na wakishalichukua jina lako, wana take control of anything. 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 That's why nimekwambia mwaka huu unahitaji Mungu nyumbani kwako, unahitaji Mungu kwenye gari, njiani, popote unapokuwepo, unahitaji Mungu ofisini kwako. Lunch time. Mwambie Mungu, I will speak a word during my lunch time. Listen to me. You have a lot of haters. Una watu wengi wanaokuchukia kuliko wanaokucelebrate. I'm the man of God. Nimeanza utumishi nikiwa mdogo sana. Nimejifunza about people. I learn a lot about people. With the pain, with the joy. Duniani washindani ulionao ni wengi kuliko wanaokushangilia. Na hata siku moja ni ngumu kugundua huyu ni adui yangu. Sababu most of our enemy tunagonga nao chairs, tunacheka nao, tunafurahi nao. Most of our enemies ni watu ambao wanatumwa kwenye mfumo wa uchawi. Huyu sio stiki dawa, sio stiki dawa, sio stiki dawa. Vunjika miguu ukae ndani, afu jipe 6 months, utajua huyu ni sio stiki dawa au sio stiki korokwini. That's why I don't understand Christian. Tunapofika kwenye mahali ya mambo ya kiroho, we are not serious. You need God in your house. Unahitaji Mungu kwa watoto wako, Mungu kwenye uzao wako, Mungu kwenye kazi zako, Mungu ofisini kwako. Unajua, there are very few Christian ukawakuta maofisini kwao, hata kwenye laptop zao, they are proud about God. Wamefungua nyimbo zao wakimsifu Mungu. There are very few. Ndio maana ni rahisi Mkristo akavurugiwa ratiba yake asubuhi, akaacha kuja kanisani, akaenda kwenye jogging. Unajiuliza, today it is Sunday, jogging tena. Ni rahisi Mkristo akamwambia nakuuzia shamba, ratiba yetu Jumapili asubuhi. Lakini kwa mtu ambaye anajua maana ya ibada, anayefanya witchcraft, akishapanga jambo lake kwamba ni siku fulani nitakaa masaa 4 nikizungumza na huyo Mungu nayemuita, haumtoi. It's very easy for a Christian akabarikiwa na milioni 200. Na kabla hajabarikiwa, mchungaji alikuwa rafiki yake sana. After experiencing blessing, mchungaji anakuwa adui yake. Mchungaji anakuwa adui yake. Arudi atakusema, let us glorify the name of the Lord. Lakini angalia watu wote wanaofanya uchawi, wakipiga dili moja wanakimbia walikotoka. Mtaalamu we, tumetapeli, ngoma imeenda, imeenda. Haya. Mwanzoni alitoa mbuzi 20, sasa hivi anageuza kiwango. Anaanza kutoa kafara za watu, anaanza kutoa ng'ombe wengi. Unakuta katika milioni 500 anaacha milioni 300 kwa mtaalamu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. My prayer today is very simple but very tough. Leo na assignment ngumu, but I will accomplish in the mighty name of Jesus. Leo na maombi ya awamu mbili. Napiga ya umu ibadani. Nikimaliza, ambao mnajiona mko sawa, nendeni kwa amani ya Bwana. Viti vyote vya kanisa vinatolewa. Na baki na waliopata shida au wale ambao wakati wa maombi wanaona kuna kitu hakiko sawa. Hata ningetoka saa 3 usiku leo ni sawa, lakini hao puzi lazima wafyekwe leo.
Something. Unaweza ukaitwa Yohana Mbatizaji, lakini kombe aliangalii jina, kombe linaangalia nia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Are you ready? Are you ready? Do you need your deliverance today? Are you ready for your deliverance? Are you ready for your deliverance? Are you ready for your deliverance? Are you ready for your freedom? We are in the land of liberty. We are in the land of your freedom. We are in the land of your liberty. We are in the land of your freedom. In the mighty name of Jesus. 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 Uchawi wa kombe. Uchawi wa kombe wa bahari. Uchawi wa kombe wa bahari. Uchawi wa kombe wa bahari. Uchawi wa kombe uliohusisha maji ya bahari uhukumiwe sasa. God is here today to set you free. God is here today to set you free. God is here today to set you free. Nakwambia kuna watu kesho ofisini hawatakuangalia kwenye macho. Nakwambia kuna watu mtaani wako hawatakuangalia kwenye macho. Kuna watu walikuwa wanakupigia simu mara tatu kwa kutwa, ghafla wataacha kwa sababu watajua hautagusika tena. Kuna watu walikuja kwenye biashara yako, kuna kitu wakakifanya. Kuna watu waliingilia kwenye ndoa yako, kuna kitu wakakifanya. Kuna watu waliona nyota yako mapema, kuna kitu walikifanya. But hear me, Mungu akasema kwenye Mithali, heri jina jema kuliko fedha na dhahabu. I need your name to be clean today. I need to clean your name today. I need to clean your name today. I need to clean your name today. The power of God is here to clean your name. He's here to clean your name. The power of God is here kusafisha jina lako. The power of God is here kusafisha jina lako. My Bible is very clear. Inasema heri jina jema. Heri jina jema. When I was teaching, kuna watu walikuwa wanalia. Kuna watu walikuwa wanalia. Mungu ananiambia anaanza na hao watu. When I was teaching, kuna watu walikuwa wanalia. Na ulikuwa hujui kwa nini unalia. Mungu ananiambia leo ndo mwisho wako wa kulia. Where are those 8 people? Where are those 8 people? Ambao uchawi wa kombe. Help them, help them, help them. Ambao uchawi wa kombe jina lake liliandikwa kwa sababu ile kazi ya kombe kwa mama yake haikukamilika. Kwa akasema ili kazi ikamilike ni lazima tuguse uzao wake wa kwanza. Wakasema ili kazi ikamilike lazima tuguse uzao wake wa kwanza. Kwa hiyo umefungwa na uchawi wa kombe kwa sababu wewe ni mzaliwa wa kwanza. Umefungwa na uchawi wa kombe kwa sababu wewe ni mzaliwa wa kwanza. Lakini sio tu mzaliwa wa kwanza, bali katika mikono yako kuna sauti yenye mamlaka, kuna sauti yenye mamlaka, kuna sauti yenye mamlaka, kuna sauti yenye mamlaka. Wakakufunga na uchawi wa kombe, wakakukamata na uchawi wa kombe, wakakufunga na uchawi wa kombe. Kuna vita ya kichawi mama yako hakuimaliza, mama yako hakuimaliza. Kuna vita ya uchawi. Mungu ananiambia kuna vita za kichawi mama zetu hawakuzimaliza, mama zetu hawakuzimaliza. Kuna vita za kichawi ambazo mama zetu hawakuzimaliza. Mama zetu walishambuliwa na hizo vita Kwa sababu kwa nini wabebe mimba yako? Devil, let us sit on the table. Devil, let us sit on the table. Devil, let us sit on the table. I'm here, the servant of God. Shetani, tukae kwenye meza moja. Ni kweli kuna vita ambayo mama zetu hawakuzimaliza, aidha wamekufa au bado wako hai, lakini kuna vita hawakuzimaliza, aidha wamekufa au bado wako hai, na hasira ya kombe ukahamishia kwa watoto wao. Tena wazaliwa wa kwanza wa haki, wenye wajibu wa kuratibu shughuli za kifamilia, wenye wajibu wa kubadilisha historia za kifamilia. Hawa wazaliwa wa kwanza, hawa wazaliwa wa kwanza, hawa wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza. Naomba usiegemee kiti, kaa hivi, kaa proper. Naomba usiegemee kiti, kaa proper. Access, Peter low kwa low, we have 12 people. Yes. Yes. You just close your eyes. Funika tu macho yako. We are here to help you. Kuna watu, usinamishe kichwa. Kuna watu, hii vita ya uchawi wa kombe mama yako hakuimaliza. Ninaanza na wale ambao mama zao wamekufa na hawakumaliza hizi vita za kichawi, hawakumaliza uchawi wa kombe. Ninaita wale ambao mama zao washakufa na hawajamaliza vita za kichawi. Wakina mama hawakumaliza, saidia huyu hapa. Kuna wakina mama hawakumaliza uchawi wa kombe, na hayo madhara yakaja kwa watoto wao. Hayo madhara yakaja kwa watoto wao. Hayo madhara yakaja kwa watoto wao. Kuna wakina mama walikufa hawakumaliza hizo vita, hayo madhara yakaja kwa watoto wao, yakaja kwa watoto wao, yakaja kwa watoto wao. Ninaposema in the might, ni katika mamlaka nilionayo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila ulisi wa uchawi wa kombe, kila ulisi wa uchawi wa kombe, from your mother, from your mother, from your mother, from your mother, I take it out, I take it out, I take it out, I take it out. It is true, amekufa, aliacha deni katika uchawi wa kombe. Maana walioenda kusoma huku akizunguka ule mti wa mbaazi, walizunguka jina lako likitamkwa, walizunguka jina lako likitamkwa, walizunguka jina lako likitamkwa, walizunguka jina lako likitamkwa. Uchawi wa kombe kwenye majina, kupitia urithi wa kwa mama, kupitia urithi wa kwa mama. I take it out, I take it out in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Devil, you witchcraft, let us sit on the table, let us sit on the table, let us sit on the table. You witchcraft, let us sit on the table, let us sit on the table. Your time has already expired. Your time has already expired. Your time has already expired. In the mighty name of Jesus. Kuna watu watatu, ikiwa kuna kitu sasa hivi kinakusumbua sana, ni ndoto za mama yako, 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 ni ndoto za mama yako. Kila ukitaka kupiga hatua, hiyo ndoto inatokea. Kila ukitaka kupiga hatua, hiyo ndoto inatokea. Kila ukitaka kupiga hatua, hiyo ndoto inatokea. Na ikiwa kuna kitu umekitaka mwaka 2024, ni maisha yako kuwa ya tofauti, ni maisha yako kuwa ya tofauti. Hiko ndio kitu umekitaka katika mwaka wa 2024. Unasema Mungu nataka nikutumikie, unasema Mungu nataka nikutumikie, lakini ule uchawi wa kombe unasema atatumikaje huyu, atatumikaje huyu? Kansa iliyomwondoa mama yake, maana hiyo kansa iliyomwondoa mama yako ni kansa ambayo iliwekwa kwenye kombe, Iliwekwa kwenye kombe. Hear me therefore. Let us sit on the table today. Let us sit on the table today in the mighty name of Jesus. Naita kansa. Naita kansa. Naita kansa ambayo iliwekwa kwenye kombe, na aliyeweka kombe la kansa aliinywa hiyo kansa. Aliyeweka kombe la kansa aliinywa hiyo kansa. Iko wapi kansa ya kwenye koo? Iko wapi kansa ya kwenye koo? Iko wapi kansa ya kwenye koo? Kansa ya kwenye kizazi. Where is it? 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 Kuna mtu in your stomach, kuna kitu kama linapumua. Kuna kitu linapumua. Washatengeneza damage kwenye utumbo. Wanasubiri tu manifestation. Na mimi naenda kwenye nguvu isiyoonekanika, kwa kuwa walipofanya ile kombe walianywa yale maji, alafu na majina yakatamkwa. Kwa kuwa walianywa yale maji, kwa kuwa walianywa yale maji, kwa kuwa walikunywa yale maji, kwa kuwa walikunywa yale maji. You cancer, you cancer, hear me, hear me. Cancer, understand me. You have to come out. Cancer. Kuna wanawake watatu wana kansa kwenye kizazi, wana kansa kwenye kizazi. Huo uvimbe umeletwa kwa kombe ili ulete kansa. Huo uvimbe umeletwa kwa kombe ili ulete kansa kwenye kiti ulichokaa. Ninakuita, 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 ninakuita. Today is what day, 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 today is what day. God of my father, today is what day. You are the Lord, you are the Lord, Alpha and Omega, Alpha and Omega, Alpha and Omega. Ninaona operation zaidi ya tatu kwenye tumbo moja. Mungu ananiambia hawa bado operation haijafanyika, lakini inaenda kufanyika. Lazima utengue, kwa sababu zikifanyika hizo operation matumbo yao hayatakaa sawa. Na lile kombe nia yake ni kutesa afya na uchumi, ni kutesa afya na uchumi, ni kutesa afya na uchumi. I stand on the gap. I stand on the gap. Siji kwa kinachoonekanika, ninakuja kwa kisichoonekanika. Waliotayarishiwa operation, waliotayarishiwa operation, waliotayarishiwa operation, waliotayarishiwa operation, operation kwenye tumbo, operation kwenye tumbo, operation kwenye tumbo, operation kwenye tumbo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. His operation, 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 operation. Naziita operation, naziita operation, naziita operation, naziita hizo operation, naziita hizo operation. Operation, nisikie, ninakuita utoke ulikofichwa, nakuita utoke ulikofichwa. Operation. Kuna mtu kwenye familia, kwenye ukoo, alikuwa anataka nafasi ya mama yako iwe kwa mtoto wake, iwe kwa mtoto wake. Alikuwa anataka hiyo mikoba iende kwa mtoto wake. Alipoona ni mama yako, akaenda kufanya kombe, na yeye ndo ambaye alipewa nafasi ya kutoa jina la mama yako. Babu yako hakujua, bibi yako hakujua. Alipewa nafasi kupitia ukuhani wa nafasi yake ya ushangazi, akatamka kitu kwenye tumbo la mama yako, na wewe ukaja kuzaliwa kwenye hilo tumbo, ukajikuta upo kwenye hiko kifungo cha uchawi wa kombe, maana jina lilitokea kwao. Kila ambaye jina lake limetokea kwenye uchawi wa kombe, ninakuinua utoke, na kuinua utoke kwenye hilo teso, kwenye hayo mahangaiko, in the mighty name of Jesus. Kuna mtu alimeza kombe, Na hawezi akafa mpaka hilo kombe lichukue full control in your life. Hawezi akafa. Na huko alipo watu wanasema tu huyu anakufa kesho, lakini afi. Ni mpaka lile kombe. Hear me today. Huyu unayemtafuta muda huu, mara nyingi usiku nasikiaga watu wanakuita alafu hawaoni. Unasikia wanakuita alafu hawaoni. Unasikia wanakuita alafu hawaoni. Unasikia wanakuita alafu hawaoni. Unasikia wanakuita alafu hawaoni. In the mighty name of Jesus. Kila ambaye nyakati ya usiku jina lake waga linaitwa. Kila ambaye nyakati za usiku kombe waga linamuita. Kila ambaye nyakati za usiku kombe waga linamuita. Kila ambaye nyakati za usiku wanakuita, iwe ni kwenye eneo lako la ofisi, iwe ni kwenye eneo lako la biashara, iwe ni kwenye eneo lako la mtaani, during night hours wanakuita, wanakuita wakati wa mapambazuko, wanakuita, wanataka wakamilishe kazi yao. Hilo kombe naliondoa, hilo kombe naliondoa in the mighty name of Jesus. Simama hapo ulipo. I want us to pray. Amen. Nataka tuombe. Amen. If you have any document inayokuhusu, ishike. Kaa chini. Kaa chini. Una chochote ambacho kinakuhusu kishike. Hao mbele wasinyanyuke, baki hapo hapo. Sitaki ushike simu. I need the artificial. I mean the natural, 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 natural one. Kama una, chukua karatasi, andika jina lako na la mama yako. Alafu chini andika majina yako matatu. Hurry up kidogo. Hurry up, hurry up. Wengine mkiwa mnaandika mnafunguliwa hapo hapo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Andika. Andika. Kuna watu ambao vita ya kombe ulionayo kwenye familia yenu, kila alijaribu kupambana nayo alikufa. Wengine mkaachwa yatima. Ni kuna vita ya jina walikuwa wanapambana nayo. Hauwezi ukabeba jina lenye heri kama hujatokea kwenye tumbo la uzazi lililobeba hilo jina, au kiuno cha baba lililobeba hilo jina. Na hao watu mara nyingi wanajiambia haya maisha sio ya kwangu, haya maisha sio ya kwangu. Listen, kuna watu ambao lazima majina yao yabebe authority kwenye kazi, yabebe authority kwenye biashara. Watu watakapokuwa wanatamka biashara watakuwa wanasema Mariam, Joseph, fulani. Lakini hawa watu wana vita ya kombe. Majina yao yalifungwa katika kombe la kichawi. Na hii vita mama yako ilimshinda, baba yako ilimshinda. Lakini Mungu amekuacha uisikie leo maombi haya, mwezi huu wa pili mwanzoni mwa mwaka, ili wewe uitwe heri, uitwe heri. Kuna watu after today majina yao yatabeba titles. Kuna watu baada ya maombi ya leo majina yenu yanaenda kubeba title. Stand up wherever you are. Kasoro walioko mbele tu. Shika jina lako na mkono wako wa kulia. Shika jina lako kwa mkono wako wa kulia. Nyosha. Within 10 minutes utakuwa kwenye maisha mengine. Sema katika jina la Yesu Kristo. Haitoshi.
Sema in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Sema uchawi wa kombe. Ule uchawi wa kombe. Uchawi wa kombe. Uchawi wa kombe ambalo jina langu liliandikwa kwa maandishi, kila maandishi yaliyotumika kuandika jina langu, jina langu likaingizwa, jina langu likaingizwa katika mateso, jina langu likaingizwa katika mateso. Ile ibada, ile ibada, ile ibada, ile ibada ya kombe, ile ibada iliyofanyika, ile ibada iliyofanyika kwenye kile kiti cha uchawi, kwenye kile kiti cha uchawi wakanishikilia kwenye kile kiti cha kichawi. Jumapili ya leo, Jumapili ya leo, hili ndio jina langu, hili ndio jina langu, hili ndio jina la mama yangu walichokiandika kwenye hiyo karatasi, wakafunga matokeo ya kwenye maisha yangu. Kila matokeo yaliyogeuzwa, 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 yaliyogeuzwa katika maisha yangu yaachiliwe leo, yaachiliwe leo. Wasaidieni, yaachiliwe leo. Sema katika jina la Yesu Kristo, walichukua jina langu wakaandika ile nia iliyobeba tarajio, ile nia iliyobeba tarajio, iliyobeba tarajio, ile nia iliyobeba tarajio. Liko wapi lile tarajio? Liko wapi lile tarajio liliochukuliwa na ile nia ya kichawi, ile nia ya kichawi, ile nia ya kichawi iliyochukua tarajio, wakafunga jina langu, wakafunga jina langu, wakafunga jina langu. Leo hii katika uchawi wa kombe, jina langu liachiliwe, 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 jina langu liachiliwe katika jina la Yesu. Sema jina langu liko wapi? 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 Sema jina langu liko wapi? Jina langu liko wapi? Jina langu liko wapi? Matokeo yangu yako wapi? Jina langu liko wapi? Sema where is my name? Where is my name? Where is my name? Where is my name? Sema liko wapi jina langu? Liko wapi jina langu? Jina langu liko wapi jina langu? Kwenye ile nguvu isiyoonekanika, kwenye ile nguvu isiyoonekanika. Jina langu liko wapi? Jina langu liko wapi? Jina langu liko wapi? Sema ile sauti yenye mlio mkubwa iliyozuiliwa katika jina langu kupitia uchawi wa kombe, uone mlio wa sauti, sauti kwenye maisha yangu, sauti kwenye maisha yangu, sauti kwenye maisha yangu, sauti kwenye maisha yangu. Huo mlio wa sauti uachiliwe, mlio wa sauti uachiliwe. Ni hapo kwenye jina, ni hapo kwenye jina, ni hapo kwenye jina. Ita mlio wa sauti kwenye maisha, sauti kwenye kazi, sauti kwenye fedha, sauti kwenye afya, sauti kwenye ndoa. Ita, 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 ita. Kuna watu Sauti zinaachiliwa. Kuna watu sauti zinaachiliwa. Ita hiyo sauti, ita hiyo sauti. Ah, we are in the arena of rebirth. Ita hiyo sauti with the voice of the reference, with the voice of the reference, with the voice of the reference. I connect you, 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 I connect you with the voice of the reference. I connect you, I connect you, I connect you, I connect you. Ita, ita jina, ita mlio, ita mlio wa sauti, ita huo mlio wa sauti, ita huo mlio wa sauti, ita huo mlio wa sauti. Ita, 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 ita kwa sauti, ita kwa kumaanisha. The power of God is here. The power of God is here. The power of God is here. The power, the power, the power to set you free. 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 Ile nguvu iende, nguvu iende, nguvu iende, nguvu iende. Sema kwa jina la Yesu. Nisikilize ili tujue huyu ni simba. Kuna mungurumo ambao waga anautoa. Listen to me very careful. Mungu ananiambia kuna watu hapa katika ulimwengu wa roho, wao ni makabila ya Yuda. Maisha yao kwenye majina yao ni sauti inatakiwa itoke, lakini uliwekewa kombe, jina lako halina sauti. Tunapoenda kuomba muda huu, popote kombe lilipowekwa linaenda kupasuka. Wengine utasikia hali ya kutapika, wengine utasikia kama kuna kitu kimekukaba, hakikisha kinatoka. Ukiona hakitoki, omba msaada kwa hudumu wa kutoa hapo ulipo. I want you to be free today. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema, where is my voice? Where is my voice? Iko wapi sauti yangu? Sauti yenye mungurumo, sauti yenye mungurumo, sio yenye kelele, yenye kishindo. Iko wapi sauti kwenye jina langu? Lile kombe walioweka kwenye jina, jina langu likakosa mungurumo, jina langu likakosa sauti, jina langu likakosa sauti, jina langu likakosa sauti. Leo kwa jina la Yesu, kila sauti ya jina iliyohamishwa kwa kombe ikapelekwa kwa mwingine, popote sauti yangu ilipochukuliwa, popote sauti yangu ya maisha, maisha yangu yalipochukuliwa sauti, maisha yangu yalipochukuliwa sauti, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia irabata, leo wanaachia, wanaachia sauti ya maisha yako. Imba rabata, omba rabasa, wanaachia sauti ya maisha yako, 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 wanaachia hiyo sauti, wanaiachia hiyo sauti, wanaiachia kwenye biashara, wanaiachilia kwenye ndoa, wanaiachilia kwenye ajira, wanaiachilia hiyo sauti leo. Uchawi wa kombe, uchawi wa kombe, uchawi wa kombe, wanaachia hiyo sauti, wanaachia hiyo sauti, wanaachia hiyo sauti, wanaiachia hiyo sauti. Sauti ipo kwenye jina, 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 sauti ipo kwenye jina.
Sauti ipo kwenye jina. Sauti ipo kwenye jina. Sauti ipo kwenye jina. Sauti ipo kwenye jina. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sauti inaachiliwa kwenye jina. Sauti inaachiliwa kwenye jina. Ya Rabba baba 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 karababa karababa karababa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyosha juu mkono wako kwenye hiyo karatasi. Tulia kimya. Nyosha juu kabisa. Hakikisha unyosha juu. Don't say anything. Don't say anything. Nyosha juu. Don't say anything. Nyosha juu. God is here. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Kuna watu ambao wanatumia nyota yako. Wanaitumia nyota yako kwa sababu walichukua sauti kwenye jina lako. Kuna watu wanatumia nyota yako. Jina lako waliliita kwenye mti wenye kombe. Wao walitumia majani ya mbaazi au walitumia chumvi ya mawe. Iwe walikunywa yale maji, wakasema hiki tunachokunywa tunakimezesha na kwake. Kuna watu maisha yenu ni matupu kabisa, hayana sauti, hayana sauti. Nyosha mkono wako juu. The power of God is moving right now. The power is moving right now. The power. Ninaita watu ambao Mungu aliwapa kipawa cha huduma ya maombi ndani, lakini kombe linawatesa. Ninaita wale wenye karama ya maombi ndani. Ninaita wale waombolezaji, wale waombolezaji ambao kombe linawatesa, sauti zao hazisikiki. Ninaita wale waombolezaji. Wako wapi wanawake waombolezaji? Wako wapi wanaume waombolezaji? Wako wapi watu wenye moyo wa ibada? Wako wapi lakini wamefungwa, majina yao yamefungwa, majina yao yamekamatwa. In the mighty name of Jesus. Wasaidieni. Ninaita prayer machines. Ninaita prayer machine. Ninaita prayer machine. Ninaziita wenye kuomba wanaomba, lakini baraka zimezuiliwa kwa sababu ya kombe. Baraka zimezuiliwa. Mama yako alikuwa mwombaji, baba yako alikuwa mwombaji, lakini mpaka wanakufa hawakuwahi kuona matokeo ya kimwili kwa sababu ya hilo kombe, kwa sababu ya hilo kombe, kwa sababu ya hilo kombe. Mimi niliyekuwa hali ninasimama mahali palipobomoka, kinyume na uchawi wa kombe, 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 in the mighty name of Jesus. Ninaita waombaji, ninaita waombaji. Nafsi yako kweli inampenda Mungu, lakini wamedhibiti matokeo kwenye maisha yako, wamedhibiti matokeo kwenye maisha yako. I command, ninaamuru sasa hayo matokeo yaliyodhibitiwa, hao waombaji ambao majina yao yamefungwa kwenye kombe, ambao majina yao yamewekwa kwenye glasi, majina yao yamewekwa kwenye maji, hizo glasi zipasuke, hizo glasi zipasuke, hayo maji yamwagike. Naita hayo majina, naita hayo majina, naita hayo majina, naita hayo majina, naita hayo majina. Kuna watu babu zako Walifanya kazi ya kujenga ufalme wa Mungu. Wachawi wa kwenye lile eneo wakasema, hawa wamekaribisha neno la Mungu kwenye ile eneo, tunafunga majina yao. Kwa hiyo adhabu unayopitia ni kwa sababu tu babu au baba yako au wazazi wako waliruhusu kazi ya Mungu mahali, waliruhusu kazi ya Mungu mahali, kwa kuwa hawakuwa na ulinzi, ule uchawi wa kombe ukaenda. Ninaita, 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 ninaita walioteseka kwa namna hiyo, ninaita walioteseka kwa namna hiyo, ninaita walioteseka kwa namna hiyo. Wamefungwa paka uzao, wamefungwa uchumi, wamefungwa kazi za mikono, wamefungwa biashara, wamefungwa elimu, wamefungwa hatua kwenye maisha, katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu Kristo. Nyosha juu mkono wako. Sema uchawi wa kombe, kila jini, sema kwa sauti, kila jini lililopata nafasi, kila jini lililopata nafasi kupitia jina langu kuitwa na kuandikwa katika lile karatasi, sema yoyote yule anayecheka, anayefurahi huku jina langu limefanyika kuwa mtaji wa maisha yake kuinuka, leo, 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 iwe walisomea kombe kwenye mti, iwe walisomea baharini, iwe walisomea ufukweni, iwe walisomea kwenye vichaka, iwe walisomea kwenye maji yanayotembea, iwe walisomea kwenye maji yaliyosimamishwa, yoyote aliyepanda juu kwa sababu ya kukandamiza jina langu, ile nguvu isiyoonekanika iliyopo katika kila anguko ambao nimekuwa nalipitia kwenye maisha yangu, kila anguko, kila anguko ambao nimekuwa napitia kwenye maisha yangu kwa sababu ya kombe, katika jina huyo aliyetumia jina langu, aliyetumia jina langu, leo najitenga naye. Kila cha kwangu kilichopo kwake kirudi kwangu. Nguvu ya jina langu irudishwe, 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 nguvu ya jina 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 irudishwe. Irudisha nguvu ya jina lako. Nani anayetumia? Iwe ni kwenye biashara, iwe ni cheti chako, iwe ni pasipoti yako, iwe ni kwenye kazi, wapi inapotumika, wapi inapotumika. Shout, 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 shout. Raise your voice, raise your voice. Inua sauti yako. Ila baba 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 In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Wanyang'anye, nyang'anya. Sema kwa jina la Yesu. Sema I need my life back. Sema nataka maisha yangu yarudi. Wangapi wanataka maisha yao yarudi? Tunakubaliana, wanataka maisha yako yarudi. Kuna watu kombe lilienda likawafunga macho. Hauoni tena maisha yako jinsi ulivyokuwa unayaona mara ya kwanza. Yes, asaidiwe yule. Naanza na hao. Hauoni maisha yako kama ulivyokuwa unayaona. Kwa maneno mengi ambayo yanapita kwenye kinywa chako ni maneno yenye ile ya kwamba siwezi tena, nitaishia hapa. Kila ambaye picha maisha yake imefupushwa Kupitia kombe la kwenye jina katika macho yake. I command na amuru sasa, huo mchanga kwenye macho uondoke. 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 In the mighty name of Jesus. Sema nahitaji nione maisha yangu. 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 Waliyafuta kwenye jina. Maisha yangu yaliyofutwa katika uchawi wa kombe, lile kombe, kwenye lile karatasi, kwenye ile chupa, kwenye yale maji, maisha yangu yaliyofutwa yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa. Komande, mwachie maisha yako. Waamuru waachie maisha yako. Waamuru waachie maisha yako. Waamuru waachie maisha yako. Amuru waachie maisha yako. Waamuru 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 waachie maisha yako. I need your life back. I need your life back. In the mighty name of Jesus. Where is your life? Where is your life? Where is your life? Where is your life? I need your life back. I need your life back. I need your life back. In the mighty name of Jesus. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. Nataka maisha yako yarudi. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. I need your life back. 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 I need your life. Maisha yako yanatakiwa yarudi. Yarudi kwenye nafasi. Yarudi kwenye nafasi. Yarudi kwenye nafasi. Sema kwa jina la Yesu. Now it's the time. Mwambie jirani yako, when it is my time, it is my time. Sema kila nafasi yangu iliyofungwa kwenye kombe la jina. Sema kila nafasi yangu iliyofungwa kwenye kombe la jina. Leo nafasi yangu. Sema yoyote aliyepiga kigelegele na aliyecheka, hata kama walifanya na sherehe, hata kama walitoa sadaka kwenye miungu yao, wakaona wamenifyeka, lakini lipo tumaini katika mti uliokatwa ya kwamba utachipuka tena. Leo tamka tarehe ya leo. Sema mimi niliyezaliwa, tamka tarehe yako ya kuzaliwa. Sema kwa jina la Yesu Kristo, nafasi yangu ambayo ulimwengu ilitangaziwa siku niliyozaliwa, lakini kwenye vurugu za maisha ulimwengu ukatangaziwa nafasi yangu kuondolewa na kupewa mtu mwingine, na mimi hivyo hivyo leo tarehe 11 mwezi wa pili, where is my position? Iko wapi nafasi yangu ambayo ilihamishwa akapewa mwingine, ambayo ilihamishwa ikapelekwa kwingine? Nafasi yangu iachiliwe leo tarehe 11 mwezi wa pili. Nafasi iachiliwe, nafasi kwenye fedha, omba, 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 iwe kwenye uchumi, iwe kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, nafasi ya ndoa, nafasi ya ndoa, waliofikia wakati wa kuolewa, nafasi zilipigwa kwenye kombe, ndoa ziachiliwe, uzao uachiliwe, kwenye biashara, kwenye kazi za mikono, kwenye kila eneo, vitu viachiliwe, vitu viachiliwe, vitu viachiliwe, vitu viachiliwe. Something is happening. Anga limetibuka, anga limetibuka, damu ya Yesu inaenda kwa jina la Yesu.
Ninaenda walipoweka kombe, ninaenda walipoweka kombe. Ninakushika kwenye ulimwengu wa roho, ninakushika kwenye ulimwengu wa roho, ninakushika kwenye ulimwengu wa roho, ninakushika kwenye ulimwengu wa roho. Ninaenda na wewe mpaka hapo walipofunika kombe. Nimefika na wewe sasa. Ona vita inayotokea, ona vita inayotokea. Oh, tatea, oh, tatea, oh, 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 you are the God. Oh, oh, wanapigwa. Nimefika na wewe hapo, nimefika na wewe hapo kwenye hilo kombe, nimefika na wewe, nimefika na wewe. Oh, oh, in the mighty name of Jesus. Nimefika na wewe kwenye hilo kombe, nimefika na wewe kwenye hilo kombe. Ona vita zinazofanyika. Oh, oh, nimefika na wewe kwenye hilo kombe. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nimefika na wewe kwenye hilo kombe, nimefika na wewe kwenye hilo kombe. In the mighty name of Jesus. Wanaachia, wanaachia, wanaachia. Nimefika hapo ulipo, nimekushika mkono, nimefika hapo ulipo. Wanaachia hilo kombe, wanaachia hilo kombe. In the mighty name of Jesus. Change our level, change our level, change our level. Badilisha viwango vyetu, badilisha viwango vyetu, badilisha viwango vyetu. Change our level, change our level, change our level. Uchawi wa kombe uachilie viwango vya maisha yetu. Lord, change our level, change our level, change our level. Sema katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo. Ni kule kwenye uchawi wa kombe ninaenda kutengua. Tunaenda kutengua sasa. Sema natengua sasa kila uchawi wa kwenye kombe. Ninafika hapo kwenye kombe, alibadilike sasa. Maisha yangu yabadilike, maisha yangu yabadilike, maisha yangu yabadilike. Sema maisha yangu yabadilike sasa, maisha yangu yabadilike sasa. Hatua zibadilike, umiliki ubadilike, matokeo yabadilike, maisha yangu yabadilike sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nyosha mikono yako juu. Miezi miwili kuanzia leo. Kuna watu wengine ni baada tu ya ibada hii, you receive a call. Utapata simu, utasema tumekutafuta kwa muda mrefu, tulikuwa tukupati. Wewe utajua tu ni jina langu limetolewa kwenye kombe. Wengine mtaitiwa, wengine tutatajika tu mahali jina lako tu litamkwe ili kazi ifanyike. Wengine kuanzia wiki inayoanza Jumatatu utashangaa uchumi wako unaenda kwa kasi. Wengine unashangaa kibali kwenye biashara, kibali kwenye kazi. Wanasema ulikuwa wapi siku zote? Utawaambia tarehe 11 mwezi wa pili kombe lilipasuka, jina langu lilitolewa kwenye kombe, nilifanyiwa maombi ya awamu ya kwanza, nilifanyiwa episode ya kwanza ya kutolewa kwenye kombe. In the mighty name of Jesus. Kuanzia leo vilivyofarakanishwa na wewe vitakutafuta. Kuanzia leo vilivyofarakanishwa na wewe vitakutafuta. Havitaishia kukutafuta, vitakuja ulipo. Havitaishia kuja hapo ulipo, vitaingia kuwa under your control. Receive the new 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 control. Jesus. Pokea control mpya ya uchumi wako. Control mpya ya kazi za mikono yako. Control, control, control. Take your back, take your control, take your control, take your control, take your control. In the mighty name of Jesus.